Wadau wa halmashauri ya mji huu walikaa wakapitisha kwamba tuache mita 200 kutoka ziwani. Hili linafahamika. Mimi nimeshatembea huko, nimeshakutana na viongozi wa vijiji, hata viongozi wa vijiji wanafahamu. Hata siku ile tulipokuwa na ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, viongozi wote walikuwa wanasimama pale, wanafahamu kabisa kuhusu ili swala la kuacha mita 200. Kwa hiyo sio geni, kwa sababu lilipitishwa na vikao vya wadau kama hiki hiki. Kwa hiyo hili nalo, kwa kutumia nafasi hii mlionipa ya kuwafungulia semina yenu, kuwasalimia, rai yangu sasa kwamba jamani, hili tulizingatie. Sisi wote hapa tuliopo tumebeba dhamana ya wananchi kulinda rasilimali za nchi yetu. Wote hapa ni viongozi kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka juu. Kwa hiyo tuzingatie, tulisimamie, kulitekeleza. Hawa wananchi wetu huko wanatusikiliza sisi, ili tumewekwa ili tuwaongoze, tuwaelekeze. Kiongozi manake ndio anatangulia, anaelekeza. Kwa hiyo sisi ambao tumetangulia tuwaelekeze, lakini sisi wenyewe viongozi tukiwa wa kwanza kupitisha hizi taratibu na wananchi wanatufuata hivi hivi, kwa sababu ndio tuko mbele. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba hiki maazimio ya kikao cha wadau na mpango kabambe wa halmashauri ya mji utafuatwa, kwamba tusifanye uharibifu wowote, tuwe nje mambo yetu ya huduma za jamii au shughuli za kibinadamu tuzifanye nje ya mita 200 ya ziwa Babati. Hapo tutakuwa tumewapa hata ushirikiano hawa wadau wetu ambao wamepata bahati ya kupata nafasi au uwezo wa kutuelimisha au kuwaelimisha wananchi. Tujipigie makofi kwa hilo, kwa sababu najua bila kiongozi, kila mtu katika nafasi yake katika jamii awe analisema hili kwamba pamoja na kwamba serikali imesema mita 60, lakini sisi wenyewe wana Babati tumejiwekea kwamba ziwa tulipe nafasi ya mita 200. Sasa kuna jambo lingine nilisemee kuhusu utunzaji wa hili ziwa Babati. Tunafurahi tumeanza kupata wadau wa kusaidia kulitunza, kwa sababu halmashauri ya mji uwezo wake wa kutunza, naona kama kuna mambo yanakuwa juu ya uwezo. Kuna mambo makubwa yanatakiwa yafanyike katika kutunza ziwa, lakini sasa unakuta wakati mwingine hawana nyenzo, hawana rasilimali, kwa mfano ya kutoa hayo magugu maji na mambo mengine mengi. Ndio maana mliona waziri wa mazingira Mheshimiwa Makamba alikuja pia kututembelea kuona hali ya ziwa, kuongea na viongozi. Aliongea na viongozi na baadaye akaenda akaona hali ya ziwa, akaongea na wananchi. Kwa hiyo kwa mliokuwepo mlisimsikia kabisa akisema kwamba sasa akienda huko wataangalia na watapanga namna ya kuweza kusaidia utunzaji wa hili ziwa kwa yale mambo makubwa ambayo hatutakuwa na uwezo nayo. Naomba tuipigie makofi serikali. Kwa hiyo wakikamilisha mipango yao huko ngazi ya wizara, watarudi kutuelewesha na kutuambia wao watasaidia katika maeneo gani, lakini lengo ni lile lile la kuendelea kutunza ziwa letu la Babati kama kauli mbiu yetu hapo mbele inayosema ziwa Babati ni muhimu kwa Babati na taifa, kwa hiyo tulihifadhi. Kwa hiyo nafikiri kwa kushirikiana na wadau hao, kwa kushirikiana pia na wizara, wizara ina wataalamu wake wale wa baraza la mazingira ile NEMC, na wenyewe kuna shughuli ambazo watakubaliana wazichukue ili waweze kulitunza hili ziwa na vyote ambavyo vimeshaharibika ili vianze kurudi. Tunaona maji yanapungua, udongo umeingia mwingi kwa uharibifu.
Wa shughuli za kibinadamu na mambo mengine tunaona limeingiliwa na magugu maji. Tunaona samaki jinsi ambavyo zimepungua na aina ya samaki pia zimepungua. Kwa hiyo nafikiri kwa kushirikiana na wizara, kwa sababu watakuwa na nguvu kubwa, basi vyote hivyo vitarudi na mambo yetu yataendelea kama kawaida. Ziwa ni la kwetu, tutaendelea kutumia rasilimali ambazo zinapatikana kwenye ziwa kama kawaida. Vijana wetu watapata ajira, akina mama watajiongezea vipato vyao, na kila mtu kwa kweli atapata matunda ya Ziwa Babati. Ziwa Babati oye! Asanteni sana. Kwa hiyo niweze kusema kwamba kwa hizi mada ambazo zimeandaliwa leo, mimi nitoe tu rai yangu kwamba basi msikilize kwa makini, manake hapa tumetambulishwa pia wawezeshaji wapo, natambua uwepo wenu. Basi niwatakie kila la heri wawezeshaji. Najua watatoa hizi mada kwa makini, na sasa niwaombe washiriki mshiriki kikamilifu katika kuchangia hizi mada ili muweze kuelewa vizuri kwamba hii taasisi ya Rafiki Wildlife Foundation majukumu yake ni nini na nini sasa wanawataka nyie wadau mkatoe ushirikiano huko mnakoishi. Kwa hiyo niwatakie kazi njema, kila la heri katika semina hii, na tukitoka hapa sasa, mimi naamini kabisa kwamba hifadhi ya mazingira itakuwa ni kipaumbele kwetu sote, na Ziwa Babati tutalilinda jinsi inavyotakiwa. Babati safi! Safi. Asanteni sana kunisikiliza, niwatakie kila la heri.